Na wapenzi watazamaji wa Platform Show, tunaye mmoja kati ya wa fille d'honneur, yani wanaita wadada wazuri waliomsindikiza bi harusi. Mambo vipi?
Poa.
Uko vizuri?
Ndio.
Unaitwa nani?
Naitwa Mariam.
Unaitwa jina lako hilo, hakuna lingine.
Mariana officiel.
Nataka kufahamu bi harusi ni ndugu, rafiki, nani?
Ndugu binamu.
Ndugu binamu.
Yeah.
Unafahamu mengi kuhusu yeye?
No, sio sana kwa sababu tunajua familia ina mengi.
Niambie namna ambavyo mlivyoandaa mpaka tumeona mmetoa burudani ya kutosha pale. Nataka nifahamu maandalizi mlianza vipi mpaka tunawaona pale.
Hey, imekuwa vigumu sana lakini kwa uwezo wa Mungu tumeweza. Alhamdulillah, tumepanga vizuri, hivi tumeweza.
Na huwa mnafanya kwa kulipwa au ni kama ndugu tu kwa kawaida?
Kama ndugu.
Hamna yoyote mmelipwa?
Hapana.
Danganya.
Kweli sasa hakuna.
Kwa hiyo hii sio kazi.
Sio kazi.
Sio kazi.
Yeah.
Mbona mmefanya vizuri?
Kwa sababu ya ndugu ya mapenzi.
Na kila bi harusi alikuwa akibadili nguo na mbona mnakuwa mnabadili na mwendo hivyo mlivyopanga nyinyi au ilikuwa?
Kwa sababu si ndo tulipanga kuwa hivyo.
Ndio mlipanga.
Yeah.
Na kile ambacho mlikuwa mmekiandaa na ndio kile ambacho tumekiona hapa, au kuna tofauti kati yenu mlizinguana?
Kuna mambo baadhi tumeongezea kwa sababu yeah, kwa sababu tuongezee vibe.
Hapa Na nani alizingua zaidi? Aliwavuruga?
Nani msha champagne.
Na mwingine?
Bonge la dada hapa tuko na.
Tutamuona baadaye.
Yeah, utamuona.
Kipi ambacho unaweza ukawaambia, unamwambia ndugu yako anaolewa, shemeji yako, unamwambia nini?
Naweza kumwambia hivi, Mungu wangu we. Yeah.
Unamwambia ampende mume wake?
Ongereni ya wake, ampende sana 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 tena sana, wapendane sana na Mwenyezi Mungu azidi kuwajalia mpaka mwisho wake.
Simpende. Watoto wangapi?
Hata 30 ni sawa.
Bwana, shukrani kwa muda wako.
Asante.